Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Katika maneno ya Amir al-Mu'minin alayhi salam katika Nahjul Balagha, katika Hikam namba 54, Amir al-Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alayhi anasema hakuna utajiri kama akili, kwamba mtu akipewa akili amepewa utajiri wa hali ya juu sana. Hakuna utajiri kama vile akili, na bila akili mtu hawezi kufanya lolote. Kwa hiyo Amir al-Mu'minin anasema kwamba hakuna utajiri kama vile akili, na hakuna ufakiri kama ujinga. Hakuna ufakiri kama vile mtu kuwa mjinga. Ni ufakiri na umaskini wa hali ya juu sana mtu kuwa mjinga, hata awe anamiliki dunia, basi kama ni mjinga huyo ni maskini, ni fakiri. Hakuna ufakiri kama mtu kuwa mjinga, na hakuna urithi mzuri kama vile adabu, akhlaq, tabia nzuri, mwenendo mzuri. Urithi uliokuwa wa hali ya juu, sio kurithi mali, sio kurithi, ni kuwa na akhlaq, ni kuwa na tabia, ni kuwa na maadili mazuri. Na mwisho, hakuna kitu chenye kutia nguvu kama ushauri. Hakuna msaidizi mzuri kama mtu kupenda kushauriwa, kupenda kuomba ushauri kutoka kwa watu wengine. Kwa sababu katika maneno mengine Amir al-Mu'minin anasema mwenye kuwashauri watu huwa amewashirikisha katika akili zao. Kwa hiyo katika moja ya kitu kizuri mtu ukifanya pale anapokuwa na jambo, kuomba ushauri kwa watu wengine. Amir al-Mu'minin anasema la ghina kal aqli wala faqran kal jahli wala mirasa kal adabi wala dhahiran kal mushawara. La ghinan kal aqli, hakuna utajiri kama akili, wala faqran kal jahli, wala hakuna ufakiri kama ujinga, wala mirathan kal adabi, hakuna urithi kama adabu, wala dhahiran kal mushawara. Sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.